Wengi katika wanawake pindi wanapopata pesa, wanapokuwa wao pia wanaleta bili katika nyumba, huwa amechangia na amechangia, hapo mizani inabadilika. Mwanamke ni kumsikiza mumewe na mumewe ni kumuonea huruma mkewe. Lakini pindi mwanamke naye atakayochangia kukusikiza inakuwa ni shida. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, almar'a, mwanamke wa Kiislamu, idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafidhat farjaha dakhalat aljanna min ayi babin sha'at. Mwanamke ikiwa ataswali swala zake tano, afunge Ramadhani, au msikize mume wake, mtiifu kwa mume wake, kisha baada hapo ahifadhi tupu yake, haya manne yamepatikana katika maisha yake, ataingia janna milango minane. Ataambiwa ataka kuingia kwa mlango gani? Ataka kuingia kwa mlango wa swala, wa saumu, wa jihad, wa sadaqa, ataka kuingia na mlango gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi unachokienzi cha Maisha ya Akhera ndani ya msimu wa 4. Na katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia kisa kimoja kizuri sana. Natumai uliweza kukusikiza na kupata faida ndani yake. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya msimu kama huu tunaangazia ishara ama alama za kiyama. Tupo naye ndani ya studio Sheikh wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, ahlan wa sahlan.
Naam, katika utangulizi uliopita au kipindi kilichopita uliweza kugusia kisa kuhusiana na watu ambao wanadharauliwa na ni wema na watu wanaotukuzwa na ni waovu.
Naam.
Twende katika ishara ambayo umetuandalia leo.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alakh Muhammad Shakombo, tukiendelea na msururu ya darsa yetu, tulikuwa tukiangazia ishara za kiyama na tukaeleza kwamba kuna ishara aina mbili, ishara ndogo na ishara kubwa, alamatu sughra na alamatu kubra.
Naam.
Bado tuko katika hizi ishara ndogo ndogo na ziko zaidi ya ishara 40, na sidhani kama tutaweza kuangazia zote. Tutajaribu angalau tuziangazie nyingi katika hizi ishara, alafu tutaingia katika ishara kubwa ambazo tumeandalia katika darsa za usoni. Miongoni mwa alama ya kiyama na ishara za kiyama kukaribia ni pindi utakapoona kwamba watu wanakuwa ni wenye kupewa uongozi ili hali hawastahiki. Na hii imekuja katika hadith fi Sahih al-Bukhari, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, fa idha dhuyat al-amana fantadhir as-sa'a, amana ikipotezwa na ikikosekana basi ngojeni kiyama kimekaribia.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Qalu kaifa dhaka ya Rasulullah, huwaje watu kupoteza amana? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a, ukiona kwamba wamepewa watu majukumu wabebe masulia, wawe ni viongozi, ili hali hawafai na wakabebeshwa majukumu ambayo hawawezi kuyabeba, basi ngojeni na mjue kwamba kiyama kimekaribia.
Na watu ambao wanaokusudiwa kwamba watabeba majukumu wasiostahiki ni kina nani katika hadithi kama hii?
Ni am, lakini zaidi inayokusudiwa ni majukumu ya dini na majukumu ya uongozi. Utaona watu huenda wakawa ni wenye kumuuliza maswali mtu ambaye hafai kuuliza maswali ya dini, mradi ni kwamba huyu mtu aonekana dhahiri yake ni mtu ni msomi, lakini ni mtu ambaye yopoteza watu, na ni mtu ambaye hana elimu, na ni mtu ambaye hamchi Mwenyezi Mungu katika kutoa fatwa. Si kila mmoja hufaa kuulizwa maswali ya dini. Na yasikitisha hivi sasa hali ilivyokuwa katika jamii, tunapoona kwamba watu ambao hawana elimu, watu kwenda kuwauliza maswali na kutaka mwelekeo wa dini, na wengine ni wapotofu. Wangapi ambao hujiita maustadh na mamaalim na huweka vijibao barabarani wakisema kwamba sisi ni matabibu, lakini na sisi ni mashehe. Hata wametuharibia majina sisi mashehe. Na linalokusudiwa pia katika majukumu ni majukumu ya uongozi. Utaona mtu amefanywa kwa kiongozi lakini hafai. Sababu ya kufanya kiongozi ima kwa sababu ni mtu mashuhur au kwa sababu babake ni mtu fulani na yeye pia akafanywa mfalme, madamu baba alikuwa mfalme na yeye pia atafanywa mfalme, ili hali yeye hawezi kubeba majukumu haya. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kijumla, mkiona ya kwamba majukumu yamebebeshwa watu ambao hawafai kuyabeba majukumu haya, basi mjue kwamba kiyama kimekaribia. Na wallahi haya yanadhihirika wazi. Tunaona mtu ambaye anabeba majukumu au mtu abebeshwa majukumu na jamii, na mtu kama huyu hafai kubeba majukumu hayo wala hana uwezo wa kubeba majukumu hayo. Na wale ambao watakaobeba masulia mbele ya Mwenyezi Mungu ni huyu ambaye aliyekubali kubeba majukumu, ambaye ajua kwamba hana elimu na hana uwezo na hana ujuzi, na juu yake wale ambao waliombebesha na kumtanguliza na kuweka nyuma watu wanaostahiki, basi hao pia wamebeba majukumu hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na watajibu maswali haya siku ya Kiyama. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ashatuonya na akatuambia, mkiona hali imebadilika na watu wanapewa vyeo na kubebeshwa majukumu ili hali hawana uwezo wala hawana ujuzi, basi ujue kwamba kiyama kimekaribia. Fantadhiri saa, basi ngojeni kiyama, wakati wake umefika.
Naam, shukrani za dhati kwa nukta hiyo. Pengine utugusie katika nukta inayofuata katika hizi alama za kiyama, ni nukta gani ambayo tunafaa kuzingatia?
Naam. Na miongoni mwa ishara kiyama ni sisi ummatu Muhammad, sisi Waislamu tuwe ni wenye kuwaiga waliokuwa kabla yetu, waliokuwa kabla sisi, ambao wasiokuwa sisi. Kivipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari, la taqumu saa hatta ta'khudha ummati al-quruni qablaha shibran bishibr dhira'an bidhira'. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiyama hakitasimama mpaka pindi umma wangu watakuwa ni wenye kuwaiga na kuwafata waliokuwa kabla yao wasiokuwa wao, shibran bishibr, wakiwafata upande wa shibr pana, na wao pia watafanya hivyo hivyo. Na hii ni katika miongoni mwa ishara ya kiyama.
Na pengine katika hadithi hii wamekusudiwa kina nani wasiokuwa sisi?
Hadithi hii haijafafanua wanaokusudiwa sisi ni kina nani, lakini imekuja katika hadithi nyingine Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, latattabi'anna sunana man kana qablakum, mutawafata sunna ya wale ambao walikuwa kabla yenu, na mpaka wakiingia katika wa hatta idha dakhalu juhra dabbin dakhaltumuh, mpaka wakiingia katika shimo ya burukenge mutawafata.
Allahumma salli
Kisha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza na masahaba, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, wakusudiwa ni mayahudi na manasara? Qala faman, ikiwa si wao nkina nani? Bimaana tutawaiga katika mambo yao, mienendo yao, wanaoyafanya tutayafanya katika maisha yetu, tutawaiga. Kuanzia mtu akizaliwa utafanyiwa birthday kama wanavyofanya, mtu anapokuwa ni mwenye kuoa ama kuolewa, bridal shower, na yote haya tutawaiga kwa kila njia. Bali mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nyinyi mutakuwa ni wenye kuwafuata hata wakiingia juhra dabbin, wakiingia katika shimo la burukenge, na nyinyi pia mtawafuata huko huko ndani. Na wallahi imeonekana na imedhihirika pindi sisi Waislamu tunakuwa ni wenye kuwaiga wengine, na sisi ndo watu wa haki, na sisi ndo tuko katika sirata almustaqim, na sisi ambao tuko katika dini ya Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allahi alislam. Watakikana wao ndo watuige sisi na sisi ndo tuwe mfano. Lakini kwa sababu ya imani yetu kuwa dhaifu, kwa sababu ya elimu kuwa chache, kwa sababu ya kutowalingania wao, basi imekuwa wao ndo wanatulingania sisi, kwa sababu jukumu la kulingania lipo na ni kwa kila mtu, balighu anni walau aya, kila mmoja awe ni mwenye kufikisha. Lakini pindi watu wamekuwa na udhaifu wa imani, elimu kwa chache na hawalinganii, basi imekuwa wao ndo wenye kuvutwa, na sisi ndo tutakana tuwalete karibu, tuwaonyeshe njia ya sawa. Lakini hali imekuwa ndo hii, na sababu ndo hizo nilizozitaja. Kwa hivyo ni katika alama za kiyama pindi utakapoona kwamba tumewaiga wasiokuwa sisi, hasatan wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manasara, wanachofanya tunafanya kuanzia udogo. Kama mtoto akizaliwa wakifanya birthday, na sisi tutafanya birthday. Birthday haiko katika dini yetu. Msichana akiolewa fanya bridal shower, na wao pia hufanya bridal shower. Mwanamume huenda akanyoa tofauti kwa sampuli nyingine, na sisi vijana wakinyoa katika njia ambazo haziridhishi, na sisi pia tunaenda kunyoa nywele zetu. Angalia vijana wetu Na mavazi wanaovaa. Wakivaa suruali za kuchana chana, mapaja yao kuonekana, utafikiri mtu ni maskini, na sisi pia tunaenda kuvaa eti sababu ni fashion. Wamevaa jeans ambazo zimechanuka chanuka, na utaona vijana wetu pia wanavaa, ambapo saa zingine waliyadhu billah wanakuja wanaswali nazo msikitini, na mapaja ni aura, mapaja kama yadhihirika huwezi kwenda kuswali, au magoti, swala yako inakuwa haujajistiri vizuri. Kwa hivyo hii ni katika alama za kiyama, na kadhalika ni katika hali ambayo husikitisha sana, kwa sababu ilikuwa wao watuige sisi na sisi si tuwaige wao, lakini imani yetu imekuwa dhaifu, elimu imekuwa chache, sisi hatuwalinganii, basi imekuwa wao ndio wenye kutuathiri, na wao hupenda tuwafate, na wanafanya bidii tuwafate, na watafanya bidii mpaka tutoke katika dini yetu, na chochote tukifanya na tuwaige ili kuwaridhisha, hawatawahi kuridhia mpaka siku tutakapoacha dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi na manasara hata mkiwapatia kidole watataka mkono, ukiwapatia mkono kiganja, ukimpatia kiganja atataka mkono wote.
Kiganja kizima. Mkono.
Hawatosheki mpaka watakuchukua wewe mzima mzima uache dini yako. Kwa hivyo wao hawatawahi kuridhia mpaka siku ambapo sisi tutaacha mila yetu na dini yetu kwa ukamilifu. Naam.
Naam, na shukrani za dhati kwa nukta hiyo. Natumai mimi na wenzangu wote tutaweza kurekebisha, japo ni katika alama za kiyama, ila tujibidishe katika swala kama hili, maanake kukuiga sio katika mila yetu.
Naam. Naam.
Moja kwa moja twende katika alama inayofuata ya tatu katika halaka yetu ya leo.
Miongoni mwa ishara na alama ya kiyama kukaribia ni pindi mtu anapoitwa kutoa ushuhuda hataki kuja, na pia anapoitwa hutoa ushahidi wa uongo ikiwa atakubali. Mathalan, kuna kesi mahakamani, aitwa fulani, wewe njoo kama shahidi ueleze, asema astaki. Na hii ni tofauti na vile Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala taktumu shahada, musiwe ni wenye kukataa kutoa ushuhuda. Kwa nini? Pindi unapoitwa kubainisha haki na mambo vile yalivyo, fulani yadhulumiwa, na wewe una uwezo wa kuweza kuthibitisha kwamba huyu mtu aweza kupata haki yake, lakini ukakataa. Au bilaks, shahadatu zur, umekubali kuja kutoa ushahidi, unakuwa ni mwenye kutoa ushahidi wa uongo kumtetea yule dhalim. Sasa wote wawili wana makosa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, inna baina yaday saa, kabla kiyama haijatokezea kuna mambo kadhaa amezitaja.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Miongoni yale ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahadatu zur, ushuhuda wa uongo na mtu kutoa ushahidi wa uongo, wa kitmanu shahadati alhaqi, na mtu kukataa kutoa ushahidi wa haki.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na hii ni katika mambo mazito na ni katika madhambi makubwa sana,
Naam, umetaja kuwa ni kati ya madhambi makubwa sana. Pengine mtu huenda akajiuliza ina maafa gani katika kupeana ushahidi wa uongo.
inayo maafa nyingi.
Lakini kabla hujatuelezea zaidi, wacha tuchukue mapumziko mafupi inshallah.
Tamam, tamam.
Naam, kufikia hapo tunachukua mapumziko machache katika kipindi chako Maisha ya Akhira. Usiende mbali, tunarudi kukupatia uhondo zaidi. Ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhira, na tupo katika msururu wa kuelezea ishara au alama za kiyama, na tulikuwa tumegusia kuhusiana na suala la kupeana ushahidi wa uongo. Sheikh, tupatie ufafanuzi zaidi, manake tunagundua kwamba kupeana ushahidi wa uongo ni dhambi kubwa. Je, kuna maafa gani katika swala kama hili?
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kutoa ushahidi wa uongo ina maafa makubwa. Mathalan, mtu ameenda kotini akaitwa kama witness, shahidi, akaambiwa atoe ushahidi, aeleze, akaeleza, akatoa ushahidi wa uongo. Mtu kama huyu amesababisha dhulma kupatikana, ameshiriki katika yule mtu kudhulumiwa ambaye amekosa haki yake, na amemsaidia huyu dhalim kudhulumu. Na katika hali kama hiyo, mtu aweza kupoteza haki yake, mali yake, mtu aweza kwenda akapoteza heshima yake, mtu huenda mpaka hata akauawa ikiwa atatoa ushahidi wa uongo. Haya ni yote yanapatikana katika maafa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba ni katika madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa kama alivyotueleza Abi Bakra radhiyallahu anhu, hadithi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim.
Allahumma salli wa sallam.
Qala sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi akbari al-kaba'ir, je, nisiwaeleze madhambi makubwa zaidi mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu? Qalu bala, kwa nini usitueleze? Tueleze ya Rasulullah. Qala thalatha, ni madhambi matatu. Qala al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, na kuwakosea wazazi na kuwaasi kwao. Kisha alikuwa ameegea akakaa vizuri, akainuka. Qala ala shahadati zur, ala shahadati zur, ala shahadati zur, ala shahadati zur, ala shahadati zur. Akarudia, akarudia, akarudia mpaka masahaba wakamhofia, yani wakawa wana imani na kumuonea huruma, wakasema laita usakat, basi tosha, laiti mtume angenyamaza. Lakini alirudia akasema ala shahadati zur, ala shahadati zur, ala shahadati zur.
Kuashiria uzito wa jambo kama hili.
Uzito wa hili jambo, kwa sababu watu hukosa haki zao kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Leo mtu atakosa ardhi yake kwa sababu mtu amekuja ametoa ushahidi wa uongo, ameleta karatasi ya uongo, ametoa cheti cha uongo. Yani mambo ya dhulma. Watu hukosa haki zao, mwenye kudhulumiwa hukosa haki yake yote kwa sababu ya huyo aliyetoa ushahidi wa uongo. Wengi wenye kupoteza haki zao wakienda kotini na nini ni kwa sababu ya ushahidi wa uongo.
Naam.
Ima ataleta cheti cha uongo, ama ataleta title deed ya uongo, ama ataleta karatasi za forgery, zote inaingia katika shahadati zur. Naam.
Naam. Naam, shukrani za dhati kwa nukta kama hiyo. Sasa tuelekee katika nukta nafikiri itakuwa ya nne sasa.
Naam.
Tueleze alama nyingine ya kiyama ni ipi?
Miongoni mwa alama na ishara za kiyama kukaribia ni pindi mali inapokuwa nyingi na watu kupata mali kiasi cha kuwa hata yule mwenye kutaka kutoa sadaka hana wa kumpatia. Na imepokewa katika hadithi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-saa, kiyama hakitasimama, hatta yakthura fikum al-malu fayafid, mpaka mali iwe ni nyingi mpaka ienee. Hata yahumu rabbul mal, mpaka mtu aliyekuwa na mali aende ya mtu amwambie chukua hii sadaka nimekuletea, kisha mtu asema la ariba li fiha, mimi sina haja na mali, niko sawa, sihitaji sadaka.
Je, hali kama hii ishawahi kutokea kihistoria?
Katika historia ya Kiislamu naam, imetokezea zama za Amir al-Mu'minin Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi, ambaye kwa kiongozi mwadilifu mcha Mungu. Khairi hii ilipatikana katika zama zake alipokuwa khalifa yeye.
Na alifikia vipi au alifanya nini mpaka hali kama hii ikatokea?
Tayib, Umar bin Abdul Aziz, ulama katika viongozi na tarehe baada ya masahaba, baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa kiongozi, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Al-Hasan, kisha baadaye akawa ni Muawiya radhiyallahu anhu. Viongozi wangapi hao? Wa saba.
Saba.
Hakuna kiongozi bora anayekuja baada yao kama Umar bin Abdul Aziz, his next. Na khairi ilipatikana chini ya khilafa yake, kiasi cha kuwa mtu ataka kuja kutoa sadaka, ambaye na mtu ambaye mimi niko sawa, kila kitu niko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya khairi kuenea kwa uadilifu aliokuwa nao, akawa amewaleta karibu ulama wamuongoze, akaweka mbali shuara. Shuara ni wale ambao hutoa mashairi na hawa ambao wenye kutunga mashairi daima huangalia maslaha yao, humtungia mashairi na kumsifu. Mafikiri Mombasa tuita vichuzi, sio?
Naam.
Tuita vichuzi. Aliweka kando vichuzi, akaleta karibu ulama ambao wanamwambia chunga haki ya Mwenyezi Mungu, fanya hivi, fanya vile. Na alipokuwa kiongozi, katika khairi aliyofanya raddul madhalim, aliwarudishia wale waliodhulumiwa haki zao. Kisha baada hapo akawa ni mwenye kufanya uadilifu na usawa.
Akaweka mbali watu waovu, akawaleta karibu watu wema. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allah akimtakia kiongozi khairi humjalia akapata waziri wazuri wanaomzunguka, na Allah ikiwa hamtakii khairi hujalia wale waziri wanaomzunguka wakawa ni watu wabaya, watu waovu.
Allahumma salli
Kwa hivyo khairi hii ilipatikana chini ya uongozi wake Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi. Ya lait Waislamu wapate kuisoma sira ya Umar ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ni khalifa katika dola Umawiya, na aliweza kukutana na sahabi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Bal Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, sijaona mtu ambaye anayemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala alivyokuwa akituswalisha kama Umar ibn Abdul Aziz, japokuwa yeye hajakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Umar ibn Abdul Aziz
Na kwa njia moja upande wa mamake yeye ni mjukuu wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu.
anhu.
Alileta uadilifu na usawa na watu wakarudishiwa haki zao na waliodhulumu wakapokonywa yale waliofanyia dhulma. Khairi hii ilipatikana mpaka ukapatikana khairi imeenea katika dola ya Kiislamu, mpaka mtu alikuwa akitoka ataka kutoa sadaka, mtu ambaye mimi sina haja, niko sawa. Hii ilipatikana. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mali itakithiri mpaka mmoja wenu akitoka kwenda kutoa sadaka hakuna iko tayari kuyapokea. Na pia hii itatokezea akhir zaman, wakati wa Isa alayhi salam atakaporudi.
Naam.
Naam.
Naam, shukran za dhati kwa kuweza kutufafanulia hali kama hii kihistoria.
Naam.
Huenda pia mtu akajiuliza iwapo ni jambo ambalo ni mustahiki ama ni jambo zuri watu kukithirisha katika jambo kama hili ili mali iweze kupatikana, manake ukizingatia kwamba sahii kuna uhaba kidogo, sio watu wengi ambao wanapata haki zao in regards to mali na vitu kama hivyo.
Bila shaka hakuna jambo ambayo husaidia kama uadilifu kupatikana katika maisha ya wanadamu. Uadilifu upatikane katika familia, uadilifu upatikane baina ya watoto, baina ya wake, baina ya wananchi, yani resources ziko distributed evenly. Yani uadilifu ikipatikana, mambo huwa kuna utulivu, hakuna chuki, hakuna uhasidi, hakuna uwizi. Haya yote hutoka na Mwenyezi Mungu huleta baraka yake. Lakini mahali ambapo hakuna uadilifu, hata katika familia moja, baba hufanya ubaguzi akapendelea mke mmoja, au baba akafanya ubaguzi akapendelea mtoto mmoja, baraka haipatikani katika hiyo familia.
Naam.
Naam.
Naam, shukrani za dhati kwa nukta hiyo katika kauli yako, na vile vile pengine tugusie ishara inayofuata katika halaka yetu ya leo, tukimalizia malizia hizi ishara, naona ziko nyingi.
Naam, bila shaka. Miongoni mwa ishara ya kiyama kukaribia ni pindi watakapoonekana wanawake wanapowasaidia waume zao katika biashara. Hii ni alama ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna baina yaday saa, na kabla kiyama haijatokezea tukio la kiyama kupatikana, katika miongoni mwa ya mambo ambayo yatakayopatikana asema wafushuwi tijara, na biashara kuenea, hata yuinu almar'a, mpaka mwanamke anamsaidia zaujaha, mume wake, ala tijara, anamsaidia mume wake katika tijara, katika biashara.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, je, kuna tatizo katika biashara kuenea au kusaidiana?
Biashara haijakatazwa, bali Mwenyezi Mungu ameizungumzia biashara katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Suratul Jum'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', wacheni biashara, wacheni bay'. Kisha tukimaliza, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mkishamaliza kuswali eneeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mtafute fadhila zake na murudi katika biashara zenu. Lakini kile ambacho tunachokatazwa katika biashara ni mtu mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu kuingia biashara ya haramu. Mfano, Allah amekataza riba, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha bei watu kuuziana bidhaa, lakini amekataza mtu kuweka faida ambayo stahiki kuweka ya riba. Jambo la kwanza, biashara ya haramu tumekatazwa. Jambo la pili, biashara ya halali sikushughulishe na akhera yako na dini yako, kiasi cha kuwa biashara ni halali lakini waipa kipaumbele kuliko ibada yako. Waitwa swala lakini wasema niko dukani, Nauza simu, niko dukani electronics, nauza electronics ni halali, lakini imefika wakati wa swala. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuwasifu wale ambao wanaofanya biashara ya halali, na japokuwa wanafanya biashara ya halali haiwashughulishi na kufanya majukumu na kutekeleza wajibu wao katika dini. Allah sema rijalun la tulihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, ni wanaume hawa ambao hawashughulishi na biashara wala mambo ya kuuza, wakasahau kuswali na kufanya nini. Kwa hivyo biashara inaruhusiwa, lakini yale ambayo haruhusiwi katika biashara mambo mawili: biashara ya haramu, na jambo la pili biashara ya halali yenye kukushughulisha na dini yako. Sasa mwanamke kushiriki katika biashara na mwanamke kumsaidia mume wake katika biashara si mbaya, lakini wengi huwa wako katika hali kama hivyo kwa sababu ya kushindana. Kuna wengine kwa sababu fulani, familia fulani isitushinde, wao pia wanaingia katika tanafus, watu kushindana katika bidhaa, na hii inakuja na athari yake.
Biashara athari yake ni nini pengine?
Katika athari mbaya hupatikana ni kwamba mwanamke bora kukaa nyumbani na angaliwe na mumewe. Mwanamume hafai kumtia dhiki mke wake. Mke majukumu yake ni kuzaa na kulea na katika jukumu lake la kwanza ni kuwa mama na kuwa mlezi. Tusiangalie magharibi watuambia nini na waliokuwa nje. Jukumu la kwanza la mwanamke akishaolewa ni kuangalia nyumba yake na kuangalia watoto wake. Mwanamke hata awe amesoma nje namna gani, hata awe amefaulu kibiashara namna gani, ikiwa majukumu ya nyumbani hajatekeleza vizuri, amefeli. Na mwanamme hatakikani kumkalifisha mke wake atoke nje kwenda kutafuta biashara. Yeye ndo atakana asimamie kila kitu. Na mwanamke si jukumu lake kuleta chakula juu ya meza, si jukumu lake kwenda kupeleka na yatia huzuni pindi unapoona mwanamke wa Kiislamu huteseka kwa mambo ambayo hata si majukumu yake. Kwa nini wasichana wengi huingia katika biashara, huingia katika kwenda nje, katika kutafuta makazi? Ni kwa sababu wanaume wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Ni aibu mwanamke yuko katika nyumba akukumbushe, nataka rent, tumeulizwa rent, kodi utaleta lini? Kwa nini umweke mwanamke katika shida kama hiyo? Ni jukumu lako, hufai kukumbusha. Mwanamke kukumbusha watoto wafukuzwa, utaka na fees, ni wewe mzazi utakana uangalie. Mwanamke amepeleka mtoto hospitali, pesa la, ni wewe jukumu lako kama mwanamume. Usimtie mwanamke katika hali ambapo wewe ukawa sababu mwanamke atoke nje kwenda kutafuta riziki. Wengine ni haja imewapelekea, wengine pia si haja, wengine ni tamaa ya dunia, wengine hutoka kwa sababu wataka kushindana, kwa sababu wataka kuanza maisha certain standard. Kwa hivyo mwanamume akileta pesa kulingana na kipato chake hawezi kuishi ile standard kwenda kuishi Lavington, lakini mwanamke huyo aliyesoma akienda kufanya kazi naye pia achangie, basi wataweza kuishi Lavington pamoja. Si lazima uishi Lavington. Nani kasema lazima uishi Karen na Lavington? Afadhali mwanamke asimamie nyumba yake na watoto wake na awe na peace of mind, ajue mume atasimamia kila kitu.
Naam.
Lakini pindi sisi tukifeli, tunafanya wanawake kuingia katika hali ambayo hairidhishi. Mwanamke kutangamana na wanaume, mwanamke kuingia suq, haya si kazi yake. Mume ndo majukumu lake. Mwanamke atakana alindwe, akae nyumbani, ni malkia, asisumbuke. Hata akihitaji kijiko asinunue, mume ndo anunue.
Naam.
Naam.
Japo katika dunia ya sasa wanawake wengi wengine wanaonelea kuchangia pa katika yeye kushiriki pengine katika biashara. Sasa sijui mtazamo wa dini uko vipi?
Mwanamke hajakatazwa kufanya biashara, mwanamke hajakatazwa. Khadija radhiallahu anha alikuwa akifanya biashara, lakini alikuwa akiwakilisha, si yeye ndo alikuwa akitoka nje. Yeye angekuwa yotoka nje, nani angeelea watoto? Sijui kama tutafahamiana.
Naam.
Haijakatazwa mwanamke kuwa na mali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mke wake wa kwanza alikuwa ni tajiri, hata yeye ndo alikuwa akimwangalia. Alimstiri Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummul Mu'minin Khadija kwa hali na mali, lakini hiyo mali alikuwa akiwakilisha watu waenda wafanya kazi walete. Lakini mwanamke kutoka katika asili yake ya nyumbani na kwenda nje kwa ajili ya dunia, nyumbani ataachia nani? Ataachia kina anti kule watoto. Alafu baada ya hapo hupatikana natija mbaya.
Pindi mwanamke anapokuwa ni wenye kupata pesa, wengi katika wanawake pindi wanapopata pesa, wanapokuwa wao pia wanaleta bili katika nyumba, huwa amechangia na amechangia, hapo mizani inabadilika. Mwanamke ni kumsikiza mumewe na mumewe ni kumuonea huruma mkewe. Lakini pindi mwanamke naye atakayochangia kukusikiza inakuwa ni shida. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, almar'a, mwanamke wa Kiislamu, idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafidhat farjaha dakhalat aljanna min ayi babin sha'at. Mwanamke ikiwa ataswali swala zake tano, afunge Ramadhani, au msikize mume wake, mtiifu kwa mume wake, kisha baada hapo ahifadhi tupu yake. Haya manne yamepatikana katika maisha yake, ataingia janna milango minane. Ataambiwa ataka kuingia kwa mlango gani? Ataka kuingia kwa mlango wa swala, wa saumu, wa jihad, wa sadaqa, ataka kuingia na mlango gani? Bimaana ana chances ya kuingia janna kuliko mtu yeyote mwingine. Lakini leo hali vile ilivyokuwa, hata pia hatuwasaidii wanawake watiifu kwetu, kwa sababu mwanamke akileta naye kumaanisha na lake pia lazima lisikike.
Naam, ana lake lazima lisikike. Nafikiri izafanya iwe mada ya Ijumaa inshallah. Naam Sheikh, nukta kidogo ya kuongezea. Katika karne ya sasa unapata kwamba wasichana wengi atakwambia mi bado nataka kufanya kazi hata wakati nikiolewa. Iko vipi?
Kwa bahati mbaya sisi wanaume ndio tumewasababisha wasichana watake kufanya kazi, kwa sababu yule msichana ameona mamake vile alivyoteswa na babake, akaona sababu ya mama kupata dhiki ni kwa sababu mama hana pesa. Kwa hivyo ili yasinipate yaliyomfikia mamangu, wacha nifanye kazi. Bali kina mama wao wenyewe ndio husukuma watoto, someni kisha mfanye kazi kisha mpate pesa zenu. Kwa nini? Kwa sababu sitaki awapate yaliyonipata mimi kwa baba yenu. Kwa hivyo jamii sisi Waislamu wanaume ndo tumechangia mpaka wasichana watake kwenda kufanya kazi. Msichana hakatazwi kwenda kutafuta riziki, lakini riziki atafute katika mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. Mwanamke hajakatazwa kuwa na mali. Mke wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mali, Khadija radhiyallahu anha, na juu yake alikuwa akijihifadhi. Hata kama mtu ataenda kufanya kazi, ikiwa msichana yuataka kwenda kufanya kazi, basi mambo matatu yasikosekane. Jambo la kwanza, asisahau nyumba yake. Jambo la pili, asijione kwamba yuko juu ya mume wake. Na jambo la tatu, hiyo kazi iwe katika mipaka na sheria aliyoweka Mwenyezi Mungu. Haya mambo matatu yakipatikana itakuwa ni khairi.
Naam, shukran za dhati kwa kupatia nukta hizo zenye kheri. Natumai walengwa watasikia na watafuata kati ya wote waume na wanawake inshallah.
Naam. Na, lakini zaidi wanaume sisi ndo tumechangia.
Naam.
Naam.
Naam, shukran za dhati. Na kufikia hapo tumefikia mwisho katika kipindi chetu cha leo cha Maisha ya Akhera. Shukran za dhati kwa Sheikh wetu kwa manufaa ya elimu na nukta ambazo ameweza kuzigusia. Vile vile ni washukuru wale wote ambao wameweza kukikusanya kipindi, kukiweka pamoja na kinara wetu Abdul Ghafur Anasi. Naam, kabla sijadondoka tupate maneno ya kalamu yangu. Ni bayana ishara za kiyama zimedhihiri ndogo. Fanya tathmini na uongeze kheri japo kidogo. Kila uchao siku duniani zinaendelea kuwa kidogo. Tusisite kukumbushana kheri, wakubwa kwa wadogo. Maasalam.